Anasema al-Imam al-Albani rahimahullah, wa innama athartu as-siyaq al-madhkura, hakika si vinginevyo nimeipendelea hii siyaki iliyotajwa. Athartu, nimeipendelea na nikaipa kipaumbele siyaki hii iliyotajwa hapa, lianna rawiyahu, kwa sababu mpokezi wake ambayo ni siyaki ya nani? Ya Ibn Majah na al-Imam al-Baihaqi. Kweli kaipokea Bukhari na Muslim na Abu Daud, lakini siyaki ya Ibn Majah na al-Baihaqi nimeipa umbele hii kwa sababu mpokezi wake, yani kwenye Ibn Majah na kwenye al-Baihaqi, yani kwenye sunani mbili hizo, lam yataraddad, mpokezi wake hakuwa na taraddudi, hakuwa ana sita au kuwa na shaka kwamba mwanamke maiti alikuwa ni mwanamke, hakuwa na shaka, amesarih wazi anna mra'atan saudaa, ya kwamba mwana mama mweusi mwanamke. Lam yataraddad, mpokezi wake kwenye Sunan al-Baihaqi na Sunan Ibn Majah lam yataraddad, hakutaraddadi fi anna al-mayyita imra'a, juu ya kwamba yule maiti alikuwa ni mwanamke. Bainama, wakati ambao au wakati ambapo taraddada rawi inda al-akharina, mpokezi katika vitabu vingine ametaraddadi fi kaunihi imra'atan au rajula, alikuwa na mashaka ni mwanamke au mwanamume, mwanamume mwanamke. Washakku fihi min Thabitin au min Abi Rafi', na shaka katika hizo riwaya nyingine imetoka kwa Thabit al-Bunani au kutoka kwa baba yake Rafi', kama alivyopitisha al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Watarajjaha indana, na kwetu sisi upande uliokuwa na nguvu, annahu imra'atun, kwamba yule bwana alikuwa annahu imra'atun, ya kwamba mwenye kile kisa kuwa ni mwanamke. Hili ndilo ambalo lina nguvu kwetu sisi. Haya ni maneno ya Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Yani hata kama Thabit atakuwa na wasiwasi, Abu Rafi' atakuwa na mashaka, alikuwa mraa, alikuwa rajulan, Imam Albani rahimahullah anasema kwetu sisi tuna kauli yenye nguvu ambayo haina utata wala haina shaka ndani yake kwamba yule mwenye lile tukio alikuwa ni mwanamke si mwanamme, min wujuhin, kwa nyanja nyingi za kulibainisha hilo. Anasema rahimahullahu ta'ala, kwetu sisi kumetarajah, umekuwa na nguvu upande wa kusema alikuwa ni mwanamke kwa sababu ya nyanja nyingi za kulibainisha hilo. Al-awwal, mtazamo wa kwanza ambao umetupa nguvu tuseme ni mwanamke, anna al-yaqina muqaddamun ala shakki, ni kwamba siku zote yaqini hutangulizwa juu ya mashaka. Yaqini hutangulizwa juu ya mashaka. Shaka na yaqini yatangulizwa ipi? Yatangulizwa yaqini. Na kwenye hii riwaya kumekuja yaqini, mpokezi amesema anna mra'atan sa, hakuwa na mashaka hapa. Kwa hiyo yaqini muqaddamun ala shak, huu ni wajihi wa kwanza. Athani, wajihi wa pili uliotufanya sisi tukayarajihisha haya kwamba alikuwa ni mwanamke, na fi riwayatin lilbukhari bilafdhi, kwamba miongoni mwa riwaya za Bukhari imekuja katika lafdhi anna mra'atan au rajulan kanat taqumu almasjida wala urahu illa imra'a, kad tarajaha inda arrawi annahu imra'a. Katika baadhi ya riwaya za Bukhari imekuja kwa lafdhi kwamba mwanamama au mwanababa mmoja alikuwa akifagia msikiti, lakini sidhani isipokuwa alikuwa ni mwanamke. Kwa huyo mpokezi wa lafdhi hii katika Bukhari, pamoja ya kwamba amezungumza viwili, lakini yeye yakini yake ikawa ni mwanamke. Hii ni wajihi wa pili.
Athalith, wajhi wa tatu, anna alhaditha warada min tariqi ukhra, kwamba hii hadithi imekuja katika njia nyingine kutoka kwa Huraira, lam yashukka rawi fiha, na katika njia hiyo ya Abu Huraira mpokezi wake hakupatwa na mashaka. Wa lafdhuha, na lafdhi yake, faqada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam imra'atan, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkosa mwanamke mmoja sauda, mweusi, kanat taltaqitu al-khiraqa wal-idana, alikuwa akiokota vitambara na vijimiti min almasjid, akivisafisha kuvitoa msikitini. Faqala, akasema, aina fulan, yule fulani wa kike yuko wapi? Angekuwa mwanamume angesema aina fulanun, akasema aina fulanatun. Qalu, wakamjibu matat, amefariki, maana ni mwanamke. Wa dhakara alhadith, kisha akataja hadithi mpaka mwisho wake. Hadha saqahu albayhaqi, hivi ndivyo alivyoitaja kimlolongo wake al-Imam al-Baihaqi min tariqi al-Ala ibn Abd al-Rahman an abihi anhu, kutoka katika njia ya al-Ala mtoto wa Abd al-Rahman kutoka kwa baba yake Abd al-Rahman kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Wa hakadha akhrajahu Ibn Khuzaimah, na hivi ndivyo alivyoitaja al-Imam Ibn Khuzaimah sahihi yake, kama fi al-Fath, kama ilivyokuja katika Fath al-Bari. Wa ziyadatu al-ula, kwa hiyo hii ni wajhi ya ngapi hii ambayo imempa nguvu Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala kurajihi haya masala kwamba hakuwa zaidi kwamba alikuwa mwanamke. Huu ni wajhi wa ngapi? Wajhi wa tatu na mtazamo wa tatu. Naam. Wa ziyadatu al-ula lilbayhaqi wa Ibn Khuzaimah, na ziada ya kwanza ni ya Baihaqi na Ibn Khuzaimah. Wa shatruha al-awwal, na nusu yake ya mwanzo li Ahmada, ni ya Ahmad. Wa thaniya, na ya pili li Muslim, ziada ya pili ni ya Muslim. Wal Baihaqi, na ni ya Baihaqi katika moja ya riwaya. Walil Bukhari maanaha, na ni ya Bukhari lakini kwa maana yake. Wali Abi Daud, na pia ni ya Imam Abu Daud. Wal Musnadaini الشطر الثاني منهما، na musnad mbili, الشطر الثاني منها والزيادة الثالثة للبيهقي. والمسندين، na zile zilizotajwa mbili kwa isnadi, shatri yake ya pili katika hizo mbili, yani nusu yake ya pili. Wa ziyadatu thalitha, na ziada ya tatu, vyote hivyo ni za Imam Baihaqi. Warabi'a, na ziada ya nne ni yake fi riwaya, katika moja ya riwaya zake Baihaqi. Walimuslimin kadhalika, na ziada ya nne pia ni ya Muslim. Wakadha Ahmad, na vivyo hivyo pia ni ya Ahmad. Wa indahu ziada, na anayo ziada Ahmad min qawli Thabit, kutoka katika kauli ya Thabit. Wa hiya inda al-Baihaqi aidha, lakini hiyo ziada pia kama ambavyo yuko nayo Ahmad kadhalika yuko nayo al-Imam al-Baihaqi. Takhriji hizo. Waqad rajjaha al-Hafidh tab'an lil-Baihaqi, na amerajihisha na kuupa nguvu upande huu al-Imam al-Hafidh tab'an lil-Baihaqi, tab'an lil-Baihaqi, kwa kumfuata pia al-Baihaqi anna ziyadata, ya kwamba ziada ya nne, anna ziyadata ar-rabi'a, kwamba ziada ya nne mudraja fil hadith, ni mudraja, si hadith, ni maneno ya mpokezi, ni mudraja. Na hiyo ziada bila shak wanasema ulama ndiyo mautinu shahid, ndiyo mautinu shahid, yani kutoa ushuhuda ni katika hiyo ziada, ziada ya nne. Nani ataiona ziada ya nne hapo ni ipi? Zihesabu kwanza, ziada ya kwanza, wa fi riwaya taltaqitu al-khiraq wal-idana, hiyo ni ya kwanza, imewekwa mabano, iko kwenye qausain. Kwa hiyo ya pili itakuwa ni ipi? Qalu matat min al-layl wa dufinat wa kana an nuqidha. Ya ngapi hiyo? Ha? Ya pili. Ya tatu itakuwa ni ipi? Fakaannahum sagharu amraha faqala dulluni ala qabriha fadalluhu. Ya nne itakuwa ni faata qabraha fasalla alaiha, akalien kabri lake yule mwana mama.
akamswalia. Kwa hiyo ukisema kwamba hii ni mudraja kama alivyorajihisha al-Hafidh Ibn Hajar kwa kumfuata al-Imam al-Baihaqi kwamba ziada ya nne ni mudraja, maana si hadithi, ni maneno ya mpokezi, na hiyo sehemu ndiyo mautinu shahid, na kwamba mudraja na kama rasili ya Thabit, wa annaha min marasili Thabit. Wa khalafahuma Ibn Turkumani fadhahaba ila annaha musnada, hii sio mudraja bali ni musnada, hiyo imetajwa kimlolongo wakiwapokezi min riwayati Abi Rafi' kutoka kwa Abu Rafi' kutoka kwa Abu Huraira. Kwa hiyo si mudraja hiyo kama alivyowakhalifu hawa wawili al-Hafidh Ibn Hajar na mwenzake al-Baihaqi Shafi'i na al-Hafidh Shafi'i wamekhalifiwa na Ibn Turkumani rahimahullahu ta'ala, kwamba hiyo si bali ni musnada, li'annahu kadhalika fi sahihi Muslim, kwa sababu ndivyo ilivyokuja katika sahihi Imam Muslim. Lakini qawla Thabit hadha, lakin qawli hiyo ya Thabit yuaidu ma dhahaba ilayhi al-awwalan, inatilia nguvu yale yaliyosemwa na wale wa mwanzo. Yuaidu, husapotiwa ma dhahaba ilayhi al-awwalan, na yale walioyaendea wale wawili wa mwanzo, hafidh mwenzake. Wayukawihi, na inaitilia nguvu anna alhadith, kwamba hadithi warada min riwayat Ibn Abbas, mbona imekuja katika riwaya Ibn Abbas, walaysa fihi hadhihi ziyada, na wala hakuna ziada hii. Akhrajahu Tabarani, na riwaya Ibn Abbas ametaja al-Imam Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir. Naam, thabatat hadhihi ziyada au maanaha musnadatan fi hadithin akhar. Sheikh anakiri ziada hii imethibiti, si mudraja, imethibiti au imekuja maana yake musnada katika hadithi nyingine ambayo ni hadithi ya Yazid bin Thabit, ambayo ni hadithi ya tatu. Kwa Sheikh ametaja huko, lakini mwisho ana ushahidi wake ameuweka. Ametaja maelezo ya wanazuoni kisha anathibitisha yake, kuthibitisha yale ambayo yametajwa na ahli ilmi katika kuthibitisha kwamba si mudaraja bali ni musnada. An Yazid ibn Thabit, kutoka kwa Yazid mtoto wa Thabit, wakana akbara min Zaid, na alikuwa ni mkubwa zaidi kuliko Ibn Thabit. Zaid bin Thabit, mnamfahamu Zaid bin Thabit? Wengi wenu hamumfahamu Yazid ibn Thabit. Yazid ni mkubwa wa Zaid. An Yazid ibn Thabit wakana akbara min Zaid ibn Thabit qala kharajna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tulitoka na mtume sallallahu alayhi wasallama dhata yaumin, siku moja. Na hii riwaya iko katika al-Imam an-Nasa'i, ndivyo ilivyokuja katika Imam Nasai. Ziada hii ya kwanza ni ya Imam Nasai. Falamma warada al-Baqi'a, alipofika kwenye makaburi ya Baqi'i, faidha biqabrin jadid, tahamaki anakutana na kabri jipya, kaburi jipya. Fasaala anhu, akaulizia habari yake. Faqalu, wakamwambia masahaba, fulana, huyu ni fulani wa kike, maulatu bani fulani, ni mtumwa aliyeachwa huru na ukoo wa bani fulani. Na hii ziada pia ni al-Imam an-Nasa'i. Qala, anasema fa'arafaha, mtume akamjua akamkumbuka, ala, ni yule fulani. Waqala, akasema kuambia masahaba, ala adhantumuni biha, kwa nini msingelinijulisha kuhusu huyu? Qalu, wakasema matat dhuhran, alifiki wakati wa dhuhuri. Wa kunta qailan, na wakati huo ulikuwa upo kwenye kailula, umejipumzisha, umelala ya Rasulullah. Wa kunta qailan, na ulikuwa katika kailula, saiman, tena siku hiyo umefunga. Masahaba wanajua kama leo Rasuli amefunga alayhi salatu wassalam, wanapomfuatilia. Fakarihna, tukachukizwa sisi, an nuudhiyaka, tusikuudhi, tukaona tusikuudhi. Qala, anasema, qala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, fala taf'alu, msirejee kufanya tena hivi siku nyingine. La taf'alu, msifanye tena hili. La a'rifanna, la a'rifanna, bimaana hadha alfi'la minkum marratan ukhra, nakusudia hivyo, nisilipate tena hili tendo kutoka kwenu kwa mara nyingine. Anawakomesha masahaba wake, sifanye hivi, sidharau. Ma mata minkum mayitun, Ma kuntu baina adhhurikum ma mata minkum mayyitun, hatakuwa miongoni mwenu yeyote atakayekufa. Ma kuntu baina adhhurikum, muda wa kuwa nipo nanyi, muda wa kuwa nipo hai. Ma kuntu baina adhhurikum, kana kwamba anasema ma dumtu hayya, muda wa kuwa nipo hai, asife yeyote miongoni mwenu muda wa nipo hai, illa adhantumuni bih, isipokuwa lazima munijuze kuhusu yeye. Fa inna salati alayhi rahma. Wanasema baadhi ya ilmu kuna maneno limeanguka hapa. Fa inna salati alayhi la rahma lahu, fa inna salati alayhi lahu rahma, hakika ya sala yangu juu yake kwake yeye ni rahma. Simkimbizie ndugu yenu rahma, sala zangu ni rahma. Thumma ata alqabra, kisha akaendea lile kaburi. Fasafafna khalfahu, tukapanga safu nyuma yake. Fakabbara alayhi arba'an, akampigia takbira nne, yani tukamsalia salatu ala aljanaiz. Akhrajahu an-Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn fi sahihihi والبيهقي، والسياق لابن ماجه والزيادات للنسائي، وإسناده عند الجميع صحيح على شرط مسلم. فثبت موطن النزاع، sehemu ile ya mzozo ikawa imeshaondoka kwamba alikuwa ni mwanamke kama ilivyobainishwa na riwaya hii. Kwa hiyo wale waliozozana kwamba sio mwanamke, huyu akamsapoti yule na yule akasema hapana, ile mzozo umeshaondoka kwa kuwa riwaya hii ya Yazid ibn Thabit imebainisha kwamba alikuwa ni mwanamama maulatu bani fulani. Tumeelewana hapa eh? الرابع حديث 4 عن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، kutoka kwa baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao hawatambuliki ni akina nani, na nyinyi mnafahamu kwamba wanasema wanawazuoni wa hadith, jahalatu sahabi la tadurru, kuto kutambulikana sahaba nani alikuwa ni nani, hilo halidhuru kwa itikadi ya Waislamu kwamba masahaba wote ni waadilifu. Anasema inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Bado tunamzungumzia yule ambaye kwamba hakuswaliwa, amezikwa bila ya kuswaliwa, au ameswaliwa na baadhi ya watu wengine hawakumswalia. Katika hao wengine imamu yumo ambao hawakumswalia, yafaa kumswalia huyo nyuma ya imamu. Inna rasulullah, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, kana yaudu marda masakini almuslimina wa duafaihim, alikuwa akiwatembelea wagonjwa wa masikini wa Waislamu, yani masikini katika Waislamu. Hakuwa na tabia kwamba anawafuata na kuwatembelea wale wenye hali nzuri, wenye vipato, na wale madhaifu wao maskini, hakuwa akiwajali, hakuwa hivyo, kwa kuwa yeye ni mtume wa wote alayhi salatu wassalam. Kana yaudu marda masakini almuslimin, alikuwa akiwalea wagonjwa masikini wa Waislamu, wa duafaihim, na wale wadhaifu wao. Wayattabi'u janaizahum, bali alikuwa akisindikiza majeneza yao. Wala yusalli alaihim ghayruhu, na wala hakuna anayewasalia zaidi yake. Wa anna imra'atan miskinatan, na kwamba hakika mwanamama mmoja maskini, min ahli al-awali, katika watu wa milimani, tala saqamuha, maradhi yake yalikuwa ni ya muda mrefu. Tala saqamuha, maradhi yake yalirefuka, yalikuwa na muda mrefu, kaugua sana huyo mama. Fakana Rasulullah, hivyo alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, saala anha man hadaraha min jiraniha. Fakana Rasulullah, alikuwa mtume wa Allah, saala anha man hadaraha, Akimuulizia kwa yule aliyehudhuria kwake katika majirani zake, anamuulizia hali ya yule mgonjwa. Wa amarahum alla yadfinuha in hasabiha hadathun, wa amarahum, na amewaamrisha alla yadfinuha, ya kwamba isitokee wamemzika, in hadatha biha hadathun, kama atapatwa na la kumpata katika umauti, usimzike bila yeye. Fayusalli alaiha, mpaka yeye awe ndiye mwenye kumswalia. Aliwaachia maagizo hayo. Fatufiyat tilka almar'atu layla, akafariki yule mwanamama wakati wa usiku. Wahtamaluha, wakambeba. Faatau biha ma'al janaiz, wakaja naye pamoja na maiti wengine. Faatau biha ma'al janaiz, yani pamoja na maiti wengine. Au qala, hii ni shaka ya mpokezi, au alisema faatau biha mawdi'a aljanaiz, wakaja naye wakamweka mahala panapowekwa majeza kwa lengo la kuswaliwa, inda masjid rasulillah, mbele ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inda pia na maana ya jirani, jirani na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema kwenye hashia, sehemu hiyo ni sharqiyya almasjid, sharqiyyu almasjid an-nabawi, upande wa mashariki wa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, upande wa mashariki ya msikiti. Wa huwa al-yawm al-ardh al-mumtadda ma'a tul al-masjid min ash-shamal ila al-janub bijanib bab an-nisa, jirani na mlango unaoingilia kina mama, kuanzia shimali mpaka janub, kaskazini mpaka kusini, jirani na mlango wa kina mama wanapoingilia msikitini. Mahala hapo ndo sehemu walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwekewa marehemu kwa lengo la kwenda kuwasalia. Faatau biha ma'a aljanaiz au qala mawdi' aljanaiz, shaka mpokezi, inda masjid rasulillah liyusalli alaiha, liyusalli alaiha rasulullah, ili Mtume amsalie sallallahu alaihi wasallam, kama amarahum, kama vile alivyowaamuru. Fawajaduhu, wakamkuta bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam qad nama, ameshalala, baada salati al-isha, mara tu baada ya salatu al-isha. Awahi kuamka kwa ajili ya visimamo vya usiku, na yeye huyo ndiye aliyekataza mazungumzo baada ya isha, watu kukaa na kutia soga na story baada ya isha, amekataza bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wa kana yakrahu an-nauma qablaha wal haditha ba'daha, kama ilivyokuja kwenye Bukhari na Muslim. Alikuwa akichukia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu kulala kabla al-isha, kulala kabla al-isha. Kadhalika alikuwa akichukia Mtume sallallahu alaihi wasallam story baada al-isha, yani hadith na kuzungumziana watu na story. Fawajaduhu qad nama, wakamkuta ameshalala baada salati al-isha, baada ya sala ya isha. Fakarihu an yujahiduhu, fakarihu an yuhajjidu, fakarihu an yuhajjidu Rasulullah. Yuhajjidu manake yuqidhu, wa huwa min al-abdadi. Fi'li hii hajjada yuhajjidu ni katika abdadi, waweza ukaitumia kwa maana hii na ukaitumia kwa maana ya kinyume chake, yote inakasa, inakubali hii fi'li. An yuhajjidu hapa ina maana an yuqidhu, wamuamshe, na kwa kuwa ni katika abdad waweza ukasema an yuhajjidu ili wamlaze, kwa hiyo wamlaze wamuamshe, kwa sababu ni katika al-abdad dhahiri. Tayib, lakini hapa imekuja kwa maana ya kumwamsha kwa kuwa alishalala. Kwa hiyo yuhajidu hii itakuwa ni kuamsha. Naam, angalikuwa yuko macho hapa alafu mbele kaja yuhajidu, maana yake nini? Kumlaza. Kwa nini? Kwa sababu hii ni katika al-abdad. Fakarihu an yuhajidu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min naumi, wakachukia suala la kumwamsha mtume wa Allah. Hizi ni hisabu za masahaba, hizi ni adab za masahaba radiyallahu ta'ala anhum. Fakarihu an yuhajjidu Rasulullah, wakachukizwa na suala La wao kumuamsha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam min naumih, kutoka katika usingizi wake. Fasallu alaiha, wakamsalia wenyewe. Thumma intalaqu biha, kisha wakaondoka naye kwenda kumzika. Falamma asbaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alipopambaukiwa mtume wa Allah na asubuhi sallallahu alayhi wasallama, saala anha man hadarahu min jiraniha, alimuulizia yule mama yule alihudhuria kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallama miongoni mwa majirani wa yule mama. Mtume akawa anamuuliza vipi yule mama kule. Fa akhbaruhu khabaraha, wakamkhabarisha habari zake kwamba yule Rasulullah hatunaye tena hapa duniani, yule shamzika. Wa annahum karihu an yuhajjidu Rasulullah, na kwamba wao walichukia suala la kumwamsha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam laha, kwa ajili ya yule mwanamke. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema kuambia mtume sallallahu alayhi wasallam, walima fa'altum, na kwa nini mmefanya hivyo? Kwa nini mmefanya hivyo? Intaliqu, ondokeni, kwa maana twendeni. Fantalaqu, wakaondoka, maa rasulillah, pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, hatta qamu ala qabriha, mpaka wakasimama juu ya kaburi la yule mama, yani kaburi lake ndio hili hapa, wakasimama pale pembeni yake, kwamba kaburi lenyewe ndilo hili ya Rasulullah. Fasaffu waraa rasulillah sallallahu alayhi wasallama, wakapanga safu nyuma ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, kama yusaffu lis-salati ala al-janaza, kama vile watu wanapopanga safu nyuma kwa ajili ya kuswalia jeneza. Fasalla alaiha Rasulullah, akamsalia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama yule mama, wakabbara arba'an, na akapiga takbira nne, kama yukabbir ala aljanaiz, kama ambavyo huleta takbira nne kwa